Bwana Yesu asifiwe sana. Nakusalimu katika jina la Yesu. Naitwa Watchman Apostle Francis Shaga na niko hapa kwa ajili kabisa ya kukuletea kipindi chetu maalum cha maombi ya siku tatu za mwanzo wa mwezi. Kila tarehe 1 mpaka 3 ya mwanzo mpya wa mwezi tunakuwa na maombi, na kwa neema ya Mungu katika mwezi huu wa saba Mungu ametupa neema, na leo tarehe 1 bila yana Mungu ametupa neema na nafasi ya kuwa kwenye madhabahu. Tunaomba na tutaomba. Biblia inasema ya kwamba Yesu akawaambia imewapasa kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Na unaweza kuona mojawapo ya shughuli ambayo ukiwa duniani hauwezi kuikwepa na kuiacha ni kuomba. Kuomba sio ni zaidi ya kuomba ambavyo umepashikilia. Kuomba ni njia ya kumtafuta Mungu. Biblia inasema kumtafuta Mungu na uso wake. Watu hawa walioitwa kwa jina langu watakaponyenyekesha na kutafuta uso wangu, nitashuka na kuiponya nchi yao. So tunapoomba tunamwambia Mungu aje aiponye nchi yetu. Lakini mwezi huu tuna theme au tunaomba juu ya nini? Kuinua kizazi au vizazi vya walinzi kwenye malango yetu ya nchi. Kuinua vizazi vya walinzi kwenye malango ya nchi. Na nitaleta neno kwa kifupi kisha tutaomba. Kesi yetu ya leo ndio iko hapo, kuinuka kwa vizazi vya walinzi katika nchi. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Zaburi ya 24 mstari wa kwanza hadi wa 10. Na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari, na juu ya mito ya maji aliithibitisha. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Mstari wa 5, atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam, viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Nani huyu mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi, yeye ndiye mfalme wa utukufu. Tunaona mwandishi anatufundisha na kutuambia kwa habari ya nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, na dunia na wote wakao. Maana ni kwamba hesabu ya vitu vyote unavyoviona duniani ni mali ya Mungu. Naomba nikwambie kitu ndugu yangu, uwe una makampuni, uwe na unamiliki fedha, ni tajiri namba 1, tajiri namba 10, maskini wa kutupwa, vyote ni mali ya Bwana. Maskini na matajiri ni mali ya Bwana. Bahari, mito, milima, madini, miamba, wanyama, wadudu, ndege, njiwa, kila kitu ni mali ya Bwana. So unatakiwa ujue zamu uliyopewa kuwepo duniani katika siku zako za kuishi. Wewe ni wakili, ni msimamizi wa milki za Mungu. Shetani anamwambia Yesu, ukinisujudia nitakupa hivi, vyote mimi ninampa ninayemtaka. Sio kweli. Shetani hana chake. Shetani anasimamia kile ambacho sisi tulipashwa tukisimamie, lakini kwa sababu ya ujinga wa mwanadamu, hasa anguko lile la bustani ya Eden lilitupelekea tusubmit nafasi zetu na tusubmit vitu vyetu kwa shetani. Kwa shetani alitake over nafasi aliyoipoteza Adam pale bustanini. Kwa shetani akaanza kuongoza na kumiliki na kufanyaje, lakini kimsingi ni vya kwetu. Ndio maana mtu ambaye anamjua Mungu na anamcha Mungu kweli kweli na anajielewa, anaweza kuishi maisha hapa duniani kama mbinguni kama duniani. Unaweza ukaamua uishi na kufa kama Lazaro maskini, na unaweza ukaamua uishi na kufa kama Sulemani tajiri, mtoto wa Daudi. Wote hawa wawili walikuwa ni watoto wa Mungu, lakini waliamua kujipambanua katika neno. So siri yote inaanzia kwenye kweli. Ndio maana Yesu akamwambia, mtaifahamu kweli nayo kweli itawaweka huru. So nataka ninapokuletea neno inatujenga tujue tunaomba nini na tunaomba tunakusudia kupata nini kwenye maombi. Usio unapenda tu kubustiwa, yani unaweka pale nyimbo zako za kuabudu, unajibusti kihisia, unajisisimua, unaanza kulia mbele za Bwana, unaanza kuomba mbele za Bwana. Unaomba nini? Sababu Mungu wetu habadilishwi na maombi, Mungu wetu habadilishwi na machozi, Mungu habadilishwi na hisia zetu. Mungu yeye yupo vile alivyo, yeye ni yule yule jana, leo na milele. Yeye analiangalia neno lake apate kulitimiza. Na tangu amemaliza kuumba kazi yake ya uumbaji siku ya sita, akastarehe siku ya saba, Mungu hajawahi kuumba tena, isipokuwa Mungu ameweka kila kitu vizuri kwa wakati wake. Shida ni kwamba mwanadamu hawezi kuivumbua kazi ya Mungu, kuivumbua kesho, kuvumbua nyakati za Mungu. So tuko mahali hapa kuinua kizazi cha walinzi. Biblia inazungumza kwamba ni nani atakayesimama katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Huu mlima wa Bwana ni nini na patakatifu pake ni nini? Kwenye ulimwengu wa roho, vitu vingine sisi tunaona katika uwezo wetu wa kibinadamu, sehemu takatifu zaidi sisi tunaona ni kanisani. Nataka ni kucorrect kidogo, nikurekebishe. Sehemu takatifu zaidi sio kanisani. Kuna mahali ambapo ni patakatifu zaidi kwenye mlima wa Bwana, Sayuni. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Ebrania sura 12 mstari wa 22 ya kwamba nitasoma Waebrania 12, Waebrania 12 sura ya ngapi? Waebrania 12 sura ya mini mstari wa 22. Neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi. Unasikia? Mmeufikiria mlima Sayuni, mji wa Mungu, Yerusalemu wa mbinguni. Kuna mahali hapo katika ulimwengu wa roho panaitwa mlima Sayuni. Sio mlima Sayuni ulioko Israeli, sio Yerusalemu mji wa Israeli, ni mji wa kiroho ambao uko mbinguni. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo, kwenye Ufunuo sura 21, nikaona mji ukishuka, nikaona mji ukishuka. So tunaingiaje pale? Wanaoingia pale ni watu wanaomtafuta Bwana. Watu gani wanaosimama katika, watakaopanda katika mlima wa Bwana? Watu ambao ni wenye mikono safi, wenye moyo mweupe, wasieinua nafsi kwa ubatili na wasioapa kwa hila. Manake ni watakatifu, wenye sifa na wenye vigezo vya kuingia patakatifu ni watakatifu. Sio kila mtu ana sifa. Unaweza ukawa umeenda kanisani, unajua watu wengi wanaamini wakishaenda kanisani pale ndo ametakaswa kila kitu. Hapana. Kuna point ya mahusiano ambayo Mungu anaitaka katika yeye na watu wake. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya anatufundisha kitu kingine kizuri sana na cha msingi. Isaya, kitabu cha Isaya sura ya 66 pale. Isaya 66, neno la Mungu linasema, Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pake pa kuweka miguu yake. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani? Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye sikiapo neno langu. Unaona, mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. So tunagundua kwamba Mungu anatafuta kizazi mara zote kwenye historia ya watu waliopita, tangu kizazi cha Adam kikatoka, kikaja kizazi cha kina Seti, kikaja kizazi cha kina Abraham, Kikaja kizazi cha kina amini, kizazi cha babu yako, babu yangu, bibi, babu yangu na babu wa fulani. Vizazi vyote hivyo Mungu anatafutaga watu katika hivyo vizazi. Na inawezekana unanisikiliza sasa hivi, wewe hujiamini, unaogopa, unajiona uwezi kila kitu, lakini kwa mtazamo wa Mungu, Mungu anakuona wewe ndio mtu ambaye alikuwa anakutafuta. Biblia inasema, na hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. Lile neno kwa kifupi wamtafutao au kutafutao uso ni waombaji. Hiki ndicho kizazi cha waombaji. Kwa walinzi wanainuka kutokea wapi? Walinzi wanainuka kutokea kwenye maombi. Walinzi wanatokea wapi? Walinzi wanatokea kwenye jamii za waombaji, wanatokea kwenye jamii za waabudu, wanatokea kwenye jamii za watu wanaotafuta uso wa Mungu bila kuchoka. Biblia inasema ya kwamba ikiwa mtanitafuta kwa moyo wenu wote, ikiwa mtanitafuta kwa moyo wenu wote mtanipata. Mungu anapatikana, sio kwamba hapatikani. Watu wengi hatumtafuti Mungu. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Tafuteni. Leo kutafuta ni lugha tu anazibadilisha. Ombeni, tafuteni, bisheni, zote ni kuomba maana yake. Lakini Mungu anatafuta kizazi cha watu wanaoomba bila kukata tamaa. Mungu anatafuta kizazi cha watu wanaoomba bila kuchoka. Mungu anatafuta watu ambao wapo pale kwa ajili ya Mungu na sio kwa ajili ya vitu vyao binafsi. Watu ambao wanamuishia Mungu, watu ambao ni watakatifu, watu ambao wameyapeleka mapenzi ya Mungu mbele ya mapenzi yao, watu ambao Ukristo wao ni kufanya kile Mungu anataka na sio kufanya kile wanachojisikia kwa ajili ya Mungu. So hiki kizazi ndicho Mungu anakitafuta. Biblia, inueni vichwa vyenu enyi malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Na ningetamani sana leo tuombe specifically kwa ajili ya nini? Kumwomba Mungu ainue watu malango. Ni walinzi lakini ambao ni malango ya mbingu, ni malango ya Mungu kufanya vitu hapa duniani. Hao Biblia inazungumza kwa habari ya inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Okay, tunamuomba Mungu aje kwenye familia, tunamuomba Mungu aje kwenye ndoa, tunamuomba Mungu aje kwenye biashara, tunamuomba Mungu aje kwenye serikali ya Tanzania, tunamuomba Mungu aje kwenye bunge, tunaomba Mungu aje Ikulu, tunamuomba Mungu aje kwenye biashara zetu na kwenye kila eneo. Lakini tunajua kwa habari ya hii akili ya milango. Mungu anaingiaje? Kuna milango lazima ifunguliwe. Ndiyo, Mungu ana uwezo wa kufanya chochote, hazuiliwi na muda, hazuiliwi na watu, vyote ni mali yake. Lakini Mungu ameweka utaratibu. Ameweka utaratibu ambao hawezi kuuvunja, kwa sababu Mungu analiangalia na analiheshimu neno lake. Utukufu wa Mungu na aibu ya Mungu ipo katika kutimiza na kuvunja neno, agano lake. Kwa Mungu ameweka mfumo wa namna gani? Binadamu au mwanadamu amepewa nini? Amepewa uwezo. Amepewa uwezo wa kuiangalia dunia. Maanake anayemruhusu Mungu kuingia nchini ni mtu. Utanishangaa anavyosema hivi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi, anasema kwamba mbingu ni mali ya Mungu, lakini dunia amempa mwanadamu. Kwa nini amempa? Amempa aisimamie. Hata mwanzo wa uumbaji tunaona Adamu alipoumbwa aliambiwa ailime na kuitunza bustani. So tunaomfanya Mungu aje Tanzania au aje nchini ni sisi, na tunaomfanya Mungu asije ni sisi. Shetani hawezi kumzuia Mungu mahali popote. Devil has never defeat, hajawahi kumshinda Mungu. Shetani ni mshindwaji asiyeshindwa, sio mbele ya Mungu, mbele yetu. Sasa kuna mbinguni kulikuwa kuna vita, na sio mbinguni kule patakatifu, no, ni angani tu hapo vita ilipiganwa. Biblia inasema malaika yule shetani na malaika zake na Mikaeli na malaika zake, wala mahali pao hapakuonekana, wakatupwa. So shetani hajawahi kushindana na Mungu, wala Mungu hajawahi kushindana na shetani, kwa sababu Mungu ni muumbaji, shetani ni kiumbe. Mara zote creation fights, I mean creation fight against the creation.
Uumbaji hupigana na uumbaji. Mungu hajawahi kupigana na kiumbe chake hata siku moja. Maanake watu ambao wanatakiwa kumweka shetani chini ni sisi. Biblia inasema neno la Bwana kwa Bwana wangu. Neno la Bwana, ukae mkono wangu wa kuume hata nitakapowaweka adui zako kuwa chini ya miguu yako. Pengine akasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Nani amepewa hayo mamlaka? Ni kizazi cha wamtafutao Mungu. Waombaji wamepewa mamlaka. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo 16, Yesu akasema na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, hiyo milango ya kuzimu haitalishinda, haitalishinda milango ya kuzimu. Inawezekana ili neno unalitafsirigi kwa namna ngumu sana. Acha nikutafsirie kirahisi kabisa. Milango ya kuzimu ni maingilio na matokeo ambayo shetani huyatumia au hupata access ya kuja duniani na kuleta uharibifu, kuiba na kuchinja. Inawezekana milango ya kuzimu ikawa hadi ni ndugu yako wa karibu, watu, mazingira, vitu gani? Fedha, mali, mali hizi, gari, nyumba, nguo, mapambo ya mwili, marosheni haya. Sijasema vitu vyote vinaweza kuwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu shetani hana umbo. Shetani au mapepo au majini hayana sura ya kibinadamu, yanavaaga sura ya vitu, yanavaaga, yani yanavaa umbo la mtu, yanamuingia mtu, yanatekeleza makusudi yake machafu, kisha yanaondoka. Kwa hiyo malango watu, kwa nini tunataka tuinue malango watu ambao watamruhusu mfalme wa utukufu kuingia duniani? Kwa sababu shetani ametengeneza malango watu, malango ya kuzimu ambayo yanatembea, na inawezekana ni bosi wako amekuajiri. Wewe unaenda ofisini unashangaa bosi hakupendi tu, hajawahi kukupenda, hata ujichekeshe asubuhi mpaka jioni. Mwenzako hiyo ni lango la kuzimu. Wewe unaenda kazini unajitoa, unamheshimu bosi wako, bosi anakutaka kimapenzi. Unaenda sijui ni mjomba, wewe unamuona ni mjomba, yeye anakuona ni chakula. Wewe unamuona ni shangazi, yeye anakuona kama vile ni sio ndugu yake. Kwa nini? Ni mlango wa kuzimu. Unajitahidi kuwa mwema, unajitahidi kuwa mtakatifu, unajitahidi kumpenda mchungaji wako unayemwita mchungaji, lakini anakufanyia ukatili na ubaya. Kwa sababu gani? Shetani amefanikiwa kutengeneza milango ya kuzimu. Mingine ipo kanisani, mingine iko mashuleni, mingine iko vyuoni, mingine iko kila sehemu, everywhere. Devil, shetani sifa yake hawezi kuwa kila mahali. Kwa anachokifanya shetani yuko vizuri sana kwenye leadership ya kuinfluence, ana ushawishi mkubwa. Biblia inasema alipakwa mafuta, ni kerubi mwenye kufunika. Mojawapo ya sifa ya shetani ni kufunika, maanake ana uwezo wa kuinfluence, ana uwezo wa kushawishi. Anaweza akashawishi dunia, yani ni dakika. Kumbuka shetani alipokuwa anaangushwa, alishawishi theluthi ya malaika akaanguka nao. You can imagine this creation. Hiki kiumbe ni cha hatari. Kwa maana yake ni kwamba kuna milango ya kuzimu. Mahali unapotaka upite, mahali unapotaka uingie, ufanye mapinduzi, shetani ameshaweka milango, na kwenye milango bado tena ameongezea walinzi. Leo siongelei walinzi, ninaongelea milango. Ni walinzi, lakini wao ni milango. Yaani nisikilize, Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Yohana nadhani sura ya 10, Biblia inasema mimi ndimi mlango, mimi ndimi mlango wa kondoo. Yesu anajiita mlango. Yesu anajiita mlango. At the same time Daudi anazungumza kwa habari yeye ni mlinzi, Mungu ni mlinzi wa Israeli. Unaweza kuona yeye mwenyewe ni mlango, yeye mwenyewe ni mlinzi wa Israeli asiyeacha mguu wako usogezwe. Anasema yeye ni mlinzi na ni mlango. So maana yake ni kwamba mtu anaweza akawa mlango na mtu anaweza akawa mlinzi. So mlango wa Mungu maana yake ni watu watakatifu ambao Watakaa kwenye nini? Watakaa kwenye nafasi kwa ajili ya kuruhusu Mungu aingie na kutamalaki. Walinzi wa kimungu ni watu ambao watakaa kwenye nafasi ya kunini? Ya kusimamia utaratibu wa kimungu utekelezeke kirahisi, sheria ya Mungu ipite, mapenzi ya Mungu yapite. Wakati huu unaponiangalia hapo ulipo, hebu inua mikono yako, sema: E Mungu Baba, asante kwa neno lako, asante kwa kibali chako. Umekuwa nami katika neno lako, nami nimejua ya kwamba kinahitajika kizazi, kizazi cha wakutafutao, kizazi cha waombaji, kizazi cha watu malango, kizazi cha walinzi kitakachotumika kupitishia sera zako. Mikono yangu hii niliyoinua mbele zako, e Bwana, ikatumike kuwa milango ya habari njema, ikawe ni milango ya kupitisha baraka, ya kupitisha uweza wako, ya kupitisha Bwana vitu vyema, ya kupitisha mambo mazuri, ya kupitisha utajiri. Maana ninaomba, inua watu kama mimi, inua watu Tanzania, inua watu Afrika Mashariki, inua watu Afrika, inua watu duniani kote, watu malango watakaohusika kwa ujenzi wa taifa na sio kubomoa, watakaohusika kwa ujenzi wa ndoa na sio kubomoa. Inua milango kwenye mitandao ya kijamii, inua watu malango Bwana. Anza kuomba ragadababo zebrata la babakoria mande rebrababa zubradia kaladoza. Inua watu malango Bwana. Bwana, inua malango. Neno lako linasema inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele. Magadobora kabajanda. Ama shetani aliinua malango ya milele ya kusababisha ushoga, ya kusababisha magonjwa, ya kusababisha uharibifu uingie katika taifa letu, ya kusababisha sera za kishetani, ya kusababisha mikataba ya kipepo. Karabagodobosa erimbarababazoria erogranomozebrata bayara mandarabarozia eriagabalababoza eragabadabarabaga eriagabaradadaba eriagabarababoza eriagabarababa, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Matabalababosa eriagabarabababata. Wainue walinzi Bwana kwenye shule za misingi, wainue walinzi Bwana kwenye shule za sekondari, wainue walinzi Bwana kwenye vyuo vya kati. Inua walinzi Bwana. Magabalagabalabagadoa ebaramba bozebrakatapalaba mandaragradobriata eriagabarababota eriandradobagazubrakadia galadoza emanzovrakabla kozevra anderignoza manda gabaladoza eriagabaragabada egabaragabagaba egababoze berekatabasunde batalabazo ekabajara bakaria baraba. Inueni vichwa vyenu enyi malango Tanzania, Tanzania. Madabagabalabakoria manda gabarabababato. Wanawake wa mchao Bwana, wanaume wa mchao Bwana. Erosha gadoa egobote barabuze emondri granoske balakata ebarabaguze brakata balagoza manda gabaradoza eriagabalababoda katebadia bararoza. Inua kizazi Bwana cha walinzi Tanzania, inua kizazi Bwana. Herusa maya kata ebabaduza. Pray, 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 pray. Mtu mmoja omba, hauwezi kuelewa, lakini tunajua nini tunachokifanya. Aria kabaraba, hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso. E Mungu wa Yakobo, erokomoza oria gabarado, tunajua we ni Mungu, Mungu wa Yesu Kristo. Ragabaroria, tunakosa haki za kukuita Mungu wa Yakobo kwa sababu sisi kwa asili sio Israeli, lakini tunapata haki ya kukuita wewe ni Mungu wa walio hai, wewe ni Mungu wa Yesu Kristo, kwa sababu Yesu alikufa akafufuka. Mandaragaboda regiarababoza, tuko hai Bwana kupitia mauti na msalaba wako. Makota baba ebarababosa regabarababo mandeke raba eriakozama ebarababoria eriamamamoza erambadoboza. Tanzania magabalagoda, watu malango, malango ya Kuzimu, malango ya kipepo yaliyosimama kwenye uchumi wetu, yaliyosimama kwenye serikali, yaliyosimama kwenye shule, yaliyosimama kwenye mipaka, mipaka ya majini, mipaka ya angani, mipaka ya nchi kavu. Matabakataba edabarabada. Somebody pray under the influence of my voice. Somebody pray, somebody pray. Malagodobosa, Arigo Baladaya, Arigo Baradaba, Rega Baradaba, Koriaga Balada, Eriaga Balada, Ezamadu Brekate, Manda Baradaba. Bwana umetupa mamlaka Rega Baladoza ya kukanyaga nyoka na nge, Magabaradoboria, malango malango, inua malango Bwana, watu ambao neno lao litakuwa na ushawishi lorigabarabao, sio ushawishi wa kipepo. Oriagabarababa gabose brando manderdignose abanderdieragabahuza brado dadadadadabo brado bozaba. Ninaona kwenye familia ya kwako wanainuka watu wema, ninaona kwenye ndoa yako wanabadilishwa, mume wako anabadilishwa, mke wako anabadilishwa. Matakaparaba, kila watu ambao umeengage nao kwenye urafiki, kwenye mahusiano ambao ni milango ya kuzimu, ninaona inavunjwa, ninaona inafungwa. Makasha kaka kakaya ramama rama rama regobosa, wanavunjwa, wanavunjwa, wanatolewa, waliokuwa wanazuia mambo yasifanikiwe, mambo yasiende. Oriagabalado, unaahidiwa vitu na vitendeki, havitokei. Mashakakaya koriakakaka na kutabilia riabakodoba. Kuna milango inaletwa, kuna watu ni milango wanaletwa mwezi huu, mwezi huu wa saba. Magobogoboria egababoboria ebarababoria emasabaya ebarugobori erontobokoba ekokokoria ndekeporia kakatoboko egegogoboria ezubrakatoba endamosakaya eriagabalabo eriababoboria eriagababoria eriagababoria ebosabaya labakoria, katika jina la Yesu Kristo. Najua unaendelea kuomba maombi haya, na unapoendelea kuomba maombi haya kuna vitu vinatokea. Leo ni siku yetu ya kwanza na tunayo siku ya pili na ya tatu. Hapo ulipoinua mikono yako, inawezekana haujaokoka, inawezekana umerudi nyuma. Sema sala hii kwa kifupi, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, ninatubu na kukiri dhambi zangu, ninaungama makosa yangu, unisamee, mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba damu yako ya thamani imwagika msalabani initakase na kuniosha, na kupitia neno lako inibatize kabisa, ili nitengwe na mambo ya dunia. Ninaamini katika uungu na uwana wa Yesu Kristo, ya kuwa yeye ni mwana wako wa pekee, na ninakiri kuwa yeye ndiye aliyekufa na kufufuka na yuko na jukumu la kutangaza wokovu wangu. Kuanzia leo ninakataa dunia, shetani na mambo yote ya dunia. Ninatangaza mimi ni wa Yesu. Ninatangaza mimi ni wa Yesu. Hata atakaporudi nitaenda pamoja naye. Sante Yesu kwa kuniokoa. Tangu sasa mimi ni mwana wako, katika jina la Yesu. Ninaibariki mwezi huu wa saba, ninabariki wiki zote za mwezi huu, nabariki siku zote za mwezi huu kwa ajili yako, na Mungu akakuinulie watu malango kwenye maisha yako, na maisha yako yasibaki kama yalivyokuwa, katika jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mimi ni Apostle and Watchman Francis Shaga. Ulikuwa na mimi leo na utakuwa na mimi hata kesho na kesho kutwa, na Mungu akubariki. Ukiwa na maombi na maoni, tuma kwenye namba hiyo ambayo inakuwa inapita hapo kwenye screen yako, na Mungu atakubariki. Amen.